Bismillahi rahmani, ya ilahi ya manani, kwa khushu'i na imani radhi zako twatakia. Swala nyingi na salamu ya Allahu ya Rahimu, zende kwa wetu Hashimu, mtume wetu nabia. Ninatumia kalamu kutaka andika humu, na jamii Islamu iweze kuyasikia, ya kwamba tunawambia muda umeshawadia, kwenda muhani mtume kwa umoja tusimame, munakashi uteteme anga zote kusikia. Ni baina ya wawili kuja kutoa dalili, kuondosha mushikeli muangaza kubakia. Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, fani zinavyochakaza na kutoa mwangaza, na vile wanavyoweza mawimbi kuyapangua. Nyoyo zetu zilitwishwa, unyonge kulazimishwa, udhalili kuogeshwa, ikawa tumedua. Kwa rehema za kahari, kila panapo kiburi suluhisho hutolea. Kwa sumu ilojitunga imekwisha pata kinga, ni Sabasi al-Kubra makovu atatibia. Ajarejesha heshima ya wanazuoni wema, kwa elimu walovuma na dini kusambazia. Tuswalieni mtume, tusalieni mtume, na ulimwengu usome sala zikimshukia.
Naomba wafanye katikati hapo, sababu sasa hivi kulingana na muda tulioanza, ngoja mashehe waanze, alafu wale viongozi mtakaribishwa kwa ajili ya kutoa utambulisho wa salamu inshallah. Kulingana na muda tumefanya kama dharura, ndio maana tumewaacha kwanza ili watu kwanza waweze kusikiliza, alafu mtapewa nafasi. Hii maiki irekebishwe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mubashara kabisa tunaingia katika jambo hili la niqashi ilmia ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu baina yetu. Na yupo mtoa hoja ambaye ni Alakhi Muhammad Nasr Bachu, na yupo mtu ambaye atavunja hoja Alakhi Sabasib al-Kubra. Inshallah, bila kupoteza muda, ikiwa sasa ni saa 5 na dakika 39, basi moja kwa moja tutamkaribisha Alakh Muhammad Nasr Bachu atoe hoja moja kwa moja katika mada ambayo tumesema inasema uongo katika kitabu cha Barzanji.
Lete niweke hapa basi, au nipe. Nipe mie, nipe mie.
Atoe hoja ambazo anasema ndani ya kitabu cha Maulid al-Barzanji kuna uongo. Kwa hiyo atatumia dakika 20 kuzitoa hoja hizo, na inshallah atakuja Alakh Sabasib al-Kubra kwa ajili ya kuvunja hoja hizo kwa muda ule ule wa dakika 20.
La, usiwe na wasiwasi kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah ala al-islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumekusanyika hapa, mengi yametanguliwa kusemwa na mengi tumetangulia kuyashuhudia. Sina budi kuingia katika maudhu moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kabla sijaanza mazungumzo yangu napenda kusahihisha ufahamu ambao huenda ukajitokeza. Tunazungumzia mambo ya uongo yaliyojazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo mtume wetu kwa utukufu wake hakustahiki kusifiwa kwa mambo hayo. Lakini kadhalika mambo ya shirkiyat ambayo yamejazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mtume sallallahu alaihi wasallam apewe nafasi hiyo, kwa sababu hiyo ni nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwenye hili kuna baadhi ya watu wanaweza wakamuitakidi huyu Jaafar al-Barzanji ni mtu mbaya, ni mtu muovu, wa hakadha wa hakadha. Kwanza napenda Waislamu wote waitakidi ya kwamba huyo tunayemzungumza ni mmoja katika wasomi wa dini ya Kiislamu. Yako katika mambo aliyopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake kwa hayo aliyopatia. Lakini pia vile vile yako aliyokosea tunayarekebisha. Miongoni mwa marekebisho ni hichi kikao ambacho tumekutana hapa leo. Katika maneno mabovu machafu ambayo Sheikh Jaafar al-Barzanji ameyaweka katika kitabu chake kwenye ukurasa nambari 19. Taomba hichi kitabu umpe kama atataka kufungua huyo, umshikie hapo. Hii Barzanji changu ni hiki. Ikiwa sawa. Katika kitabu hiki cha Maulid ya Barzanji tuweza kutofautiana chapa kidogo, lakini utayapata tu hapo. Tuko sawa sawa. Katika ukurasa nambari 19 mwenye Jaafar al-Barzanji anasema maneno haya maneno ya uongo, na hapa tuna Sheikh mkubwa Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, Gogol Bahri, atatuthibitishia kwamba haya maneno ni ya ukweli. Anasema katika ukurasa nambari 19, qila lamma arada Allahu azza wa jalla dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumdhihirisha mbora wa viumbe wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara Jibrila, alimuamrisha Jibril an yaqbidha tinatahu min makani qabrihi alkarim, Jibril ende akachukue udongo wa kuumbiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauchukue kwenye lile sehemu atakapozikwa Mtume pale, akachukua udongo pale. Faqabidhaha thumma tafa biha jannati na'im, Jibril akenda akauchukua, kisha akazunguka nao katika pepo udongo ule, akazunguka nao waghamasaha fi anhari tasnim, kisha Jibril akauzamisha ule udongo alouchukua kwenye kaburi alilozikwa mtume pale, ambao ndio ataumbiwa mtume udongo huo, akautia katika mto wa Tasnim. Alipoutia, wa aqbala biha baina yaday Allahi al-ali al-azim, akaja nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walaha araqun yasil, kwa sababu ushadidimizwa katika mto, sasa ulipotolewa una maji maji yanachuruzika. Fakhalaqa Allahu min dhalika al-araq, Allah akaumba kutokana na yale maji maji yanayochuruzika kwenye udongo ule, nura kulli nabiyin jalil, nuru ya kila mtume mtukufu. Nuru ya kila mtume mtukufu imeumbwa kutokana na majimaji yaliyochuruzika kwenye udongo huo ambao ataumbiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Sheikh wetu Jaafar al-Barzanji, fajami'ul anbiya'i, kwa hivyo manabii wote hao mnaowaona, Khuliqu min nuri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hoja ya msingi katika maelezo haya inaanzia hapo. Ili ikamilike hoja hiyo, tunakwenda katika ukurasa nambari 57, 56, 57 kwenye kitabu hicho hicho Barzanji. Anasema mwenye kitabu cha Barzanji, laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma khalaqa Allahu malaka, Mwenyezi Mungu asingeumba malaika, wala adara aflaka, wala asingezizungusha sayari Allah subhanahu wa ta'ala, wala atla'a badra, wala Allah asingeuchomoza mwezi kwa wanadamu watu wakanufaika nao mwezi ule. Kama si mtume, pasingeumbwa malaika yoyote, pasingeumbwa sayari zikaendeshwa katika orbit yake, orbit zake, wala Mwenyezi Mungu asingeuleta mwezi katika huu ulimwengu. Hii ni ukurasa wa 56 na 57. Ukija katika ukurasa nambari 58 na 59, anasema mwenye Barzanji, hadha yatimun faqirun zanahu sharafun min ajlihi tukramu al-aitamu wal-fuqara hadha an-nabiyyu alladhi laula jalalatuhu lam yukhlaq al-khalqu la jinnan wala bushara'u. Anasema huyu mtume huyu, hadha yatimun faqirun, mtume huyu ni yatima, ni fakiri, lakini zanahu sharafun, utukufu wake aliopewa na Allah ndiyo uliompamba. Pamoja na kwamba mafakiri na mayatima wanadhalilika, lakini yeye amepambika kwa utukufu aliopewa na Allah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kwa ajili yake yeye ndiyo mayatima wote na mafakiri wanarehemewa hapa duniani. Kisha mahalu shahidi akasema hadha an-nabiyyu alladhi, huyu ndiye mtume ambaye laula jalalatuhu, lau kama si utukufu wake yeye, lam yukhlaqil khalqu, wasingeumbwa viumbe. Lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad, pasingeumbwa kiumbe. La jinnan wala bushara, sio majini wala sio wanadamu, hapa asingekuweko yote, lakini kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad ndio tukakuweko hapa duniani. Hapa ndio nakamilisha sanukta yangu ya msingi kwa hizo dondoo ambazo nimejaribu kuzitaja na kurasa zake ni hizo. Kadhalika katika ukurasa nambari 141 mpaka 142 anasema laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma kana al-Khalilu wa Adam, asingelikuweko Ibrahim, Nabii Ibrahim asingeumbwa kabisa, wala tusingejua utume wake, asingekuweko wala Adamu vile vile, lau kama si Nabii Muhammad. Wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, bali wa mulku Suleiman, bali hata ufalme wa Suleimani usingelikuweko lau kama si Nabii Muhammad. Atau qablahu fi shakli, wao wamekuja kabla yake katika maumbile, lakinahu alladhi bimaanahu, lakini yeye Mtume Muhammad kwa maana, sio kimaumbile, kimaana. Wafa qablahum wa huwa nurani, Mtume sallam ametimiza majukumu ya unabii hali ya kuwa yeye ni nuru kabla hajaletwa duniani. Mtume ni nuru huko aliko huko, kwa hiyo kashatangulia kwenye utume sallallahu alaihi wasallam. Liummatihim ja'u yanubuna anhu fi balaghi risalatin wa ikhmadi tughyani, wao manabii wote hao wamekuja kwenye nyumati zao, wamekuja katika watu wao kuwa ni naibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe na katika kuondosha ule uovu na utughian kupetoka mipaka katika ardhi hii. Napenda kutoa tanbihi hapa, tutamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo. Ni aibu tulikusanyika hapa ni Waislamu, alafu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watu hawamsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumsalieni Mtume kidogo. Tayib. Ndugu wenye viti, kwa dondoo hizo nilizozitaja, nukta yangu ya kwanza nakamilisha hoja nne zifuatazo. Hoja ya kwanza, atakapokuja Ibn Taymiyyah aje atuthibitishie ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kabri yake, kwa mujibu wa dondoo tulizotangulia kutaja. Naomba mwenyekiti udhibiti vizuri hizi. Atakapokuja aje atuthibitishie kwanza kwa hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam Ameumbwa kwa udongo uliotokana na kabri yake. Hoja ya pili, aje atuthibitishie kwamba manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aje atuthibitishie kwamba manabii wote wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hoja ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wasingeumbwa malaika wala zisingeumbwa sayari. Tunataka hoja kwenye Qur'ani inayothibitisha hivyo na kwenye hadithi sahihi za Mtume inayothibitisha hivyo. Maana yake akishindwa kututhibitishia hivyo, huu utabakia kuwa ni uongo aliyokuja nao Jaafarul Barzanji usiokuwa na mashiko. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi kabisa aliyosimulia al-Imam Muslim, hadithi nambari katika ukurasa nambari 12 hadithi nambari 7 kwenye kitabu chake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakunu fi akhiri zamani, watapatikana katika zama za mwisho dajjaluna kadhabun, watu madajjali ambao ni waongo. Dajjal ni mtu anaochanganya haki na batil ili haki isidhihiri. Mtume anasema katika zama za mwisho watakuja hao. Hao watu waongo sifa yao nini? Yaatunakum min alahadithi, watakuleteeni hadithi bima lam tasma'u antum wala abaukum, hadithi ambazo nyinyi hamjawahi kuzisikia wala baba zenu hawajawahi kuzisikia. Ewe Rasulullah, watuelekeza nini watakapokuja watu kutuambia mambo hayo? Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hao, la yudhillunakum wala yuftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna. Mtume anasema kuna watu watakuja na hadithi za uongo hatujawahi kuzisikia. Mmoja katika wanavyuoni waliosherehesha Sahih Muslim au muqaddima wa Sahih Muslim anaitwa Muhammad Ali Adam al-Ethiopi. Muhammad Ali Adam anasema katika kitabu chake Qurratu Aini al-Muhtaj fi Sharhi Muqaddimati Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj, juzuu ya pili ukurasa nambari 10. Anasema maana ya maneno ya Mtume aliposema yaatunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, hawa watu hawa mtakuja kuwasikia wataleta hadithi hawa ambazo hamjawahi kuzisikia nyie wala baba zenu. Watu hao maana yake nini? Asema ai bil ahadithi almukhtalaqa, wataleta hadithi zilizotungwa zilizozushwa, allati lam tunqal min masdarin sahihin, hadithi ambazo hazikunukuliwa kwenye chimbuko sahihi. Twajua vitabu vilivyonukuliwa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutubu sita twazijua vizuri. Yako wapi katika vitabu hivyo? Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasai na wengine wote katika musnad zote hizo. Yako wapi maneno sahihi yaliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuthibitisha mambo haya? Naomba niarudie tena kwa sababu nataka nijibiwe nukta baada ya nukta. Nimesema tutatembea na nukta 30 hapa muda ukinitosha. Hizi ndo kwanza nne. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeliumbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa Mtume Muhammad pasingeliumbwa majini na wanadamu. Namuona rafiki yangu mmoja pale ananitizama, ndio mimi ulikuwa unaniona kwenye TV. Nukta ya pili, fi marhalati rahim. Tunaondoka huko sasa. Tunakuja wakati mtume kashatoka huko, nuru ishatiwa katika pepo, ishamwaga mwaga majasho na maji maji, washaumbwa mitume. Haya, anasema mwenye kitabu hichi Al-Barzanji kwenye ukurasa nambari 77, kwenye ukurasa nambari 77 anasema wanudiya fi samawati wal ardi bihamliha lianwarihi dhatiya. Mwenyezi Mungu anasema pakatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwa mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ile nuru ya Mtume iliyokuwa imefichwa huko peponi huko miaka nenda miaka rudi imefichwa, sasa ishatolewa, ishaingizwa kwenye tumbo la mama Amina. Ehe, hilo tangazo limetolewa mbinguni na ardhini. Atakuja kutuambia mwamba wa miambani, le alikuweko Barzanji wakati huo au kayapata wapi maneno haya? Kisha akasema wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha, na ardhi yote ikavalishwa Baada ya ukame wa muda mrefu, minan nabati hulalan sundusia, ardhi ikavalishwa mimea, ikavalishwa mimea, mimea hiyo ikawa ni kama nguo. Kisha wa ainaati thimaru, hapa patamu sana hapa, anakumbuka vizuri ndugu yangu. Wa ainaati thimaru, mara anasema wa aniyati thimaru, la, wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva. Kule kwenye YouTube tuliambiwa matunda yalifafanuliwa vizuri sana. Leo tuko uso kwa macho hapa, tunataka na sisi tuonje hayo maembe yaliyowiva wakati huo. Wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva. Wa adina shajaru, miti nayo ikasogea chini. Liljani janahu, ili mchumaji akachume matunda yale wakati wa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya, na kwa sababu ya mimba ya Mtume wanyama wote wakawa wanazungumza tena kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Twataka tusikie walisema nini wanyama hao kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kisha anasema wa kharratil asirratu wal asnam ala alwujuhi wal afwah, na masanamu yote yakaporomoka chini kwa nyuso zao yakiwa yashapata habari mimba, sio kazaliwa, mimba imeingia, masanamu yote yakaanguka chini. Watabasharat wuhushu albashariqi walmagharib wa dawabuha albahariya, na wanyama wote sisimizi, paka, kunguru wa mashariki na magharibi wakaenda huko kupeana habari kwamba mimba, sio kashazaliwa, mimba imeingia. Sasa hapa najenga nukta tano, naomba nimalizie. Nukta ya kwanza, aje atuthibitishie Ibn Taymiyyah huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini umetajwa wapi kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au kama majazi, ndio tumekutana hapa leo kuchambua majazi. La kwanza hilo. La pili, ardhi iliota majani yote wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twataka hadithi sahihi. Kama majazi twasubiri. Tatu, matunda yaliwiva. Hii twashajua ni majazi, ila tu nitaka leo tuiogelee hapa. Tushajua, washatuambia majazi. Nne, wanyama wote walitamka wakati huo, twataka tujue kama majazi, ndio twaisubiri hapa. Tano, wanyama wote wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hii nukta nimeizungumza haraka haraka kwa sababu ya dakika 5 nilizoashiriwa na kwa sababu tushaifafanua sana. Nikijumlisha nukta 5 hizi nilizozitaja hapa na zile 4 nilizotaja mwanzo, ndugu yangu ana nyundo 9 anatakiwa kuja kudhibitisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya wanaovyuoni ambavyo yeye ananukuu maneno hayo. Narudia tena nukta 5 za mwisho. Ya kwanza, huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini ulisikilikana. Ni wito gani kwa hadithi ipi? Pili, majani yaliota kwenye ardhi yote baada ya ukame wa muda mrefu. Tatu, matunda yaliwiva na miti ikainama chini. Nne, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Tano, wanyama wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hizo ni jumla ya nukta 9 ambazo tumsubiri Ibn Taymiyyah, Mungu amhifadhi, aje azijibu nukta hizo. Ni shemegi yangu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumbwa kwa udongo uliotoka wapi? Kwenye kaburi lake. Nukta ya pili, manabii wote waliumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeumbwa sayari wala malaika. Nukta ya nne, lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad pasingeliumbwa majini wala wanadamu. Nukta ya tano, kuna wito ulitolewa, ulitangazwa mbinguni na ardhini wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya sita, ardhi yote hii iliota majani kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya saba, mimea yote matunda yaliwiva mpaka miti ikainama chini kwa sababu ya mimba. Nukta ya nane, wanyama wa Makureishi pale, ngamia, mbuzi, walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiarabu wakasikilikana. Sijui nani aliyesikia maneno hayo alafu akawa hajafa bado, lakini atatwambia leo Ibn Taymiyyah. Nukta ya tisa, wanyama wa baharini na nchi kavu walikuwa wakipeana hizo habari.
Naam, nadhani tumeweza kusikia hoja hizo kutoka kwa Shekhe Mohamed Nasr Bachu na Shekhe Sabasir Kubra amezisikia hoja zake.
Ambaye ni shemeji mtarajiwa, na kuna ahadi ambayo Sheikh aliahidi kama atajibu hoja moja nukta moja nitampa zawadi ambayo hajawahi kupewa. Sheikh Sabasib Kubra akasema zawadi ambayo sijawahi kupewa ni dada yako, ukinipa nimuoe nikiwa shemeji yako, zawadi hiyo itanifaa sana. Lakini pia namkumbusha Sheikh, nilipokuja Zanzibar uliniahidi nitakuletea kitabu, naomba pia ukumbuke uliniahidi, ila kama umesahau nitakusamehe, lakini ukifika Zanzibar niletee kitabu ulichoniahidi, ahadi ni deni. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi narudi mezani kwa Sheikh Sabasib Kubra aweze kujibu hoja, na tumesema mjadala wa kielimu, kwa hiyo inshallah tutulie tuweze kusikiliza.
Naam, kabla ya Alakhi Sabasibul Kubra kuingia na kuvunja hizo hoja ambazo amezitoa Alakh Muhammad Nasr Bachu, ningeomba kidogo kushauri na ikiwezekana tulifanyie kazi. Tuweke userious fulani katika hii niqash. Na kwa nini nasema userious? Nikiwa mwenyekiti na nahisi mwenyekiti mwenza hapa atakubaliana na hilo. Nataka huu shemeji ufanywe nje ya niqash. Hapa watu wapate ilmu, wapate kile ambacho wamekijia. Watu wamefunga safari, wametoka walipotoka kuja kupata ilmu kuhusiana na ishu ya mahusiano na ushemeji. Kwa hiyo Alakh Muhammad Nasr pamoja na Alakh Sabasibul Kubra, naombeni hayo mazungumzo yawe baada ya niqash, na insha Allah ikilazimika na sisi tutahudhuria kwenye hiyo shughuli.
Asante. Asante.
Sawa kabisa inshallah. Sheikh Sabasib Kubra, dunia inakutazama sasa hivi, ayafundisha inshallah uwezo wako.
Aljannatu wa na'imuha sa'atun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abtadi'u al-imla'a bismi dhati al-aliyya mustadiran faida al-barakat ala ma analahu wa awla. Ya Rasul Allah, tib nafsaka bitaifati ba'au ila Allahi arwahan wa abdana qadaw safina fama dallu wama waqafu wa kaifa la ya Rasul Allah wa qad ikhtaruka rubana. Fasalli wa sallim ala nabiyyika alkarim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa ba'd.
Sallallahu alaihi
Ikhwani, ndugu zangu, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Ni muda mchache sana ambao tumemaliza kusikiliza maneno mazuri ambayo yamezungumzwa na Sayyid Muhammad Nasr Bachu, namna ambavyo ametabahari pakubwa. Na mimi wakati anazungumza nilikuwa makini sana, namfuatilia nukta kwa nukta. Lengo nione ile mizani ya ilmu nzito ambayo niliahidiwa kwamba nitajengewa nukta kwa ilmu nzito kabisa. Lakini kwa bahati mbaya sana mizani ya ilmu ambayo nilikuwa naitarajia sikuiona. Nimeona uzito wa kilo 1 katika kilo 100 niliyotarajia. Sasa tunaingia katika hoja. Ndugu zangu, naomba utulivu kwa sababu dakika zangu ndo zipo, tuzilinde inshallah. Katika jumla ya maelezo ambayo shekhe ameniuliza, natakiwa nijibu hoja. Na wakumbusheni, hii ni niqashul ilmiya. Watu wamesafiri kuja kuchukua ilmu, kusikiliza ilmu. Kwa kuwa niqashul ilmiya, maana yake nukta yoyote ya kiilmu haitakiwi kuachwa, ifanyiwe kazi ili majibu yawe mazuri, watu wapate faida. Na katika hili basi, naombeni utulivu, mvune faida. Aqbili alhaqa walau kana min aduwin ba'id wabghidhi albatila walau kana min habibin qarib. Lengo langu ni kwamba Tuwe makini, tutulie kusikiliza mambo ya kiilmu, na ikiwa ni haki na kushauri uipokee hiyo haki, hata kama anayezungumza ni adui yako tena wa mbali kabisa, na uichukie batil hata kama anayesema ni habibi tena wa karibu. Kwa hivyo katika haya ambayo nimependa kuanza nayo, nina maana hii, maana yangu ni hii ya kwamba nini tena? Maana yangu ni hii, maana yangu ya msingi ni kwamba katika dakika zangu 20 nimeambiwa nijibu hoja, na mimi niko tayari kujibu hoja tena kiilmu kabisa kabisa kabisa, lakini kwa sababu ni hoja za kielimu na tupo kwenye uwanja wa elimu, naomba niseme kitu kimoja. Saidna Muhammad Nasor Bacho Said ameeleza katika ujenzi wa hoja yake kwamba Said Jafari Barazanji ni muongo, na ndiyo akajenga nukta hizo ambazo mmezisikia. Kwa kuwa tuko ndani ya uwanja wa ilmu, aliposema Jafari ni muongo, watu wa ilmu wanasema ikhtassa ala alhukmi, yani amekwenda kuhusisha hukumu ya kwamba amemhukumu Jafari kuwa ni muongo. Ikhtassa ala alhukmi. Kama ilikuwa haifahamiki hiyo, naomba muelewe. Unaposema fulani ni muongo, jambo la kwanza ifahamike, umefanya ikhtisasun ya hukumi, yani umempeleka katika hukumu. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi tunakuja katika hoja kwa mujibu wa wanawazuoni wenyewe. Ikiwa ikhtisasul hukmi imepatikana humu ndani kwa kusema Jaafar ni muongo, wanasheria wanasema Saidna Sabas el-Kubra ad-Dishti, hii mnayo hii, mimi ni Dishti pia inaongezeka, ni Sabas el-Kubra ad-Dishti, mwijue hiyo Dishti tunaye hapa. Wanasema watu wa sheria wanasema kabla haujamjibu hapo kuna masala ya kisheria, kwa sababu msingi wa mazungumzo yake umehusisha hukumu. Kwa hivyo watu muelewe, isiwe rahisi kusema tujibu tu, jibu jibu. Si ni kasha ya kielimu. Maana yake amehusisha muhimili wa sheria. Unapohukumu fulani muongo, hapo tayari watu wa sheria wanasema naam, tupo na sisi hapa. Sasa katika nukta alizojenga watu wa sheria wanasema hapo kuna masala manne lazima haya yatangulie, na ilikuwa ingetakiwa haya aseme yeye, atangulie kuyaweka yeye. Haya ndio majibu yao mazuri sana. Watu wa sheria wanasema hapa kuna masala manne wajib lazima yatazamwe, nayo ni mahkumun fihi, thumma mahkumun alayhi, thumma alhukmu, thumma alhakimu. Tunakuja katika masala ya msingi hapa. Mahkumun alayhi ni nini? Mahkumun alayhi maana yake ni kile kinachohukumiwa, kile kinachohukumiwa. Katika hoja alizojenga mahkumun alayhi ni vitu vingapi? Ni vitu viwili. Mmoja ni kitabu cha Maulidi Barazanji. Lazima muelewe, kwa sababu masala ya kielimu haya, kwamba lazima unapozungumza kwanza ijulikane mnazungumzia nini. Watu wa sheria wanasema amehukumu, na baada ya hukumu maana yake kwa mujibu wa sheria inasema lazima mtazame mahkumun fihi kwanza ni nani, watu mfahamu. Mahkumun fihi ni vitu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Maulidi Barazanji, ndicho ambacho kinahukumiwa hapa, kimechosema uongo ndani yake. Moja. Pili ni maneno ya Saidna Jafari Barazanji, ambaye yeye ndio ambaye ametuhumiwa, amehukumiwa na Said Muhammad Nasor Bacho, amesema uongo. Watu wa sheria, muhimili wa sheria unasema hivi viwili ni mahkumun fi, ambavyo watakiwa lazima viangaliwe. Kisha baada ya hapo anakuja mahkumun alayhi. Mahkumun alayhi kwa mujibu wa ilmu ni huwa sahibu an-nizaa, maana yake ni yule ambaye aliyeleta huo mzozo ni mahkumun alayhi. Tuko ndani ya tukio, jambo letu lilikuwepo. Mahkumun alayhi ni Jaafari Barzanji, ndiyo ambaye anayehukumiwa na huo uongo. Sheria Inataka inazingatia hili jambo lazima liende katika utaratibu wake, kwa sababu hii ni niqashul ilmia. Na wakasema katika hili tunakwenda moja kwa moja kwa kutokana na muda ambao tuko nao. Katika nukta hii, wale ambao mna simu mnaweza mkaandika ili mpate pia faida kuelekea hoja yangu ya msingi ambayo tayari majibu nitamjibu, kwa sababu mna muda mwingi mimi. Dakika zangu ziko 20 za kwanza na ziko nyingine nyingine, na tutajibu hoja kila nukta itakufikia inshallah. Nendeni katika simu zenu ili mpate mahali shahid katika uwanja wa dawa. Nendeni mkaandike hivi ili mjue haya ambayo nazungumza yana maana. Andikeni hivi kanuni ya kisheria ambayo inasema hal ma buni ala khatai fa huwa khata. Hivi kilichojengwa katika makosa na chenyewe kinapewa hukumu ya makosa. Andikeni hiyo, mtaiona. Wa alayhi tunasema lianna kullu ma buni ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataiju fasida wa ma buni ala muqaddimati sahihat antaja natijata sahihata, antaja natijata sahihata. Wataalamu wanasema chochote ambacho kimejengewa katika mukadima mbovu, mukadima mbaya, mbovu usiofaa, yantaju anhu nataijun fasida, hicho kitu kinapewa hukumu ya kuwa ni kibovu kama kilivyojengewa msingi mbovu. Wama buni ala muqaddimati sahihati antaja natijatan sahihata, na kile ambacho kimejengewa katika mukaddima uliokuwa salama sahihi, basi kinapata hukumu ya usahihi kama msingi ulivyokuwa. Katika hili ndugu zangu, katika hili tunakwenda kutazama kitabu, tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Doktor mwanawazuoni ambaye yeye ndugu yangu anamwafiki na ndiyo ambaye anatengeneza hoja yangu mimi na kujibu majibu yangu ya msingi, naandaa mazingira mazuri ya kujibu hoja yangu. Kitabu Qawaidul Fiqhiyya li Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen ibn Salih Al-Uthaymeen. Naona hapo tunaendelea vizuri hapo. Kitabu hichi ni chapa ya mwaka 2008 cha mwezi wa 10 na tarehe 15, kina jumla ya sahifa 93. Kitabu hichi Al-Uthaymeen anasema katika kanuni alizoweka, kitabu hichi amekiandika katika mfumo wa beti kama mashairi, na kila beti moja ni mlango katika milango ya hukumu. Kitabu hichi kina beti 168, 186, 186 zile beti zake ambazo alizoandika Sayyidina Al-Uthaymeen. Ukija beti nambari 84 kuna mlango wa hukumu ambao anazungumza, anaelekeza kunako hili tukio ambalo tuko nalo hapa katika nikashi yetu. Anasema katika beti nambari 84, anasema wahkum wahkum likulli amilin biniyatihi wasdud ala almuhtali baba hilatihi. Maneno haya anazungumza Al-Uthaymeen kwamba mtu yeyote ambaye atahukumu kumhukumu mtu amhukumu biniyatihi, kwa nia yake. Wasdud, akasema Al-Uthaymeen, na uzuie ala almuhtali, kwa mtu yeyote ambaye ataleta ujanja ujanja, uzuie ujanja ujanja wake, zuia kabisa kwamba anayehukumiwa lazima ahukumiwe kwa biniyatihi. Wahkum likulli amilin biniyatihi. Beti hii Al-Uthaymeen akaiwekea kanuni yake ndani ya kitabu hicho hicho, kanuni nambari 35. Al-Uthaymeen akasema anna likulli amilin ma nawa. Al-Uthaymeen akasema kila aliyetenda lazima ahukumiwe kwa kile alichokusudia katika utendaji wa hicho ambacho ametenda. Na Uthaymeen akafahamu ya kwamba wanaweza wakaja watu wakasema, shekhe alimaanisha matendo. Al-Uthaymeen akasema wal amalu yashmulu qawlan wa fi'la.
Akasema alipozungumzia amal ilikusanya matendo na maneno, akasema wa hadhihi alqaida hiya hukm ala al-insan biniyatihi, na hii ndiyo kanuni ya hukumu ya mwanadamu kwamba ahukumie kwa nia ambayo aliyotenda. Maana yake ni kwamba kabla ya kujibu hoja ambayo mmeiona mbele yangu kwamba Jaafari amezungumza uongo huu, kwa sababu mahalu nizaa ni maneno ya Jaafari, maneno aliyoyaongea Jaafari. Watu wa sheria wanaelekeza kwamba kabla ya kuzungumza uongo wa Jaafari, jambo la kwanza itazamwe aliyezungumza sahibu nizaa alizungumza haya maneno yake kwa lugha gani, akawa amepata kujenga hiyo sheria ambayo hukumu ambayo yeye amemhukumu. Cha kwanza lazima iangaliwe makasidu alikusudia nini. Kwa mujibu wa Al-Uthaymin anasema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba ahukumiwe kwanza amili ambaye ni sahibu nizaa Jafari, ahukumiwe kwanza kwa nia yake, alikusudia nini. Kwa hiyo basi, kabla ya kujibu hoja ambayo tayari iko mbele yangu, tumeweka utaratibu mzuri ambao unatengeneza nikashi yetu ipendeze na iwe nzuri, kwa maana nikashu ilmia. Maana yake ni kwamba anatakiwa kwanza atoe almaniu ambaye ni kizuizi, aje aeleze kwamba Saidina Jaafar Barazanji alipoyazungumzia hayo makasudi yake ni yepi. Na njia ya kufahamu makasudi ni njia mbili. Mmoja, watu wa sheria wakasema aidha awe amemuuliza Jaafari wakati anasema alikusudia nini katika yale maneno, alafu kisha ndio ipatikane fursa ya kutoa hukumu kwamba huyu ni muongo. Jambo la kwanza iwe alimuuliza Jaafari, na kama hakumuuliza, jambo la pili lazima aje aoneshe nini masaliki au dawabit au kawaid ambazo yeye alipita na ndipo akajenga hiyo hukumu. Mimi niko tayari kujibu hoja hizi zote kabisa pasipokuwa na shida. Msingi ni kwamba lazima nikashi hii imepewa anwan niqashul ilmia, na hizi ni kanuni za wana wa vioni tena wa sheria. Basi wautengeneze huu munakasha wetu uwe munakasha mzuri, ufate misingi taratibu za sheria. Ndio maana tukasema kwamba muhimu, Ibn Uthaymeen kaeleza ni lazima kwanza anayehukumiwa ahukumiwe kwa kufata makasidi au nia yake. Kwa hivyo jambo la kwanza naomba aje aelekeze kwamba makasidi ya Jaafari yalikuwa ni yepi katika hayo maneno ambayo yalizungumza mpaka yeye akapata kujenga nukta za kwamba Jaafari ni muongo. Hili ni jambo muhimu ambalo likiwekwa sawa sawa, majibu yatakuja kupatikana. Jambo la kwanza na sehemu ya nukta yangu ya kwanza. Naam. Na kwa watu wa sheria wameeleza, na wao ndio ambao wanasimamia hii nikashi, kwa sababu amezungumza Jaafari ni muongo. Ukizungumza Jaafari ni muongo, maana yake tayari umehusisha mlango wa sheria. Nukta yangu ni kwamba anatakiwa aje aoneshe msingi wa sheria unavyoeleza kwamba makasidi ya Jaafari alikusudia nini ili yeye aweze kumhukumu, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hukumu mpaka itoke makasidi ya yule ambaye aliyezungumza au aliyefanya. Nadhani hii nukta yangu ya msingi, cha msingi pawekwe sawa sawa hapa, kwa sababu pia hii ni kanuni ya kisheria inasema idha zala almani'u aada almamnu'u. Kwa maana yake ni kwamba almani'u, kiziwizi hapa wanawazuoni wameweka ni ile hukumu kwanza ya Jaafari ilifata taratibu na sheria. Alihukumiwa Jaafari kwamba ni muongo kwa misingi ya makasidi yake. Hili kwanza aliweka sawa sawa. Akiweka sawa hili hapa, maana yake anakuwa ameondoa almani'u wa aada almamnu'u, nikashi inaendelea kuwa nzuri kabisa. Naam, inshallah.
Na inshallah kama tulivyotangaziwa niqashi ya ilmu, tunahitaji ilmu isije kavukavu tu. Kwa hiyo mwenyekiti wangu alichokikazia hapo, mwasilishaji wa hoja kwamba Jafari ni muongo, yeye ameenda kuhukumu moja kwa moja bila kupitia mlango wa sheria. Kwa hiyo mwalimu wangu anachokitaka hapa, kabla hajajibu hiyo hoja, kwa sababu mjenga hoja alienda kutoa hukumu kabla ya kumuuliza aliyeileta hiyo hoja, kwa maana tuambie alimsikia anasema au kama hajamsikia anasema, kwa hukumu za kisheria, ili aonekane ni muongo, kwa sababu ameshamhukumu. Ametumia kigezo gani cha kisheria cha kuweza kumhukumu moja kwa moja, hali ya kuwa sheria ya kutoa hukumu hajaiweka wazi, ili Jafari aonekane ni muongo. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, mwalimu wangu Upande huo huo ambao walikataa Barzanji gani amemsikia anasema makasidi yake msemaji, ili aweze kutoa hukumu. Kwako mwenyekiti.
Naam, shukran, jazakallahu khaira. Kwanza kabisa kabla ya kuendelea, munakash una taratibu zake, na tulisema ili hema ambalo wapo wenye kutoa hoja au wenye kuwasilisha mada ni hema ambalo halitakiwi mtu mwingine yoyote kukaa. Najua baadhi yetu wanakimbia jua kule, lakini tusivunje sheria. Kama tulikubaliana hivi, basi naomba kila ambaye si mhusika, maanake si mtoa mada, si mwenyekiti, wala sio timekeeper, arudi mahala ambapo anatakiwa kukaa. Hilo ni moja. Lakini la pili, tukirudi katika mada, kwanza nikumbushe sisi wenyekiti tunasimamia nidhamu ya hii niqash moja na sisi kuhusiana na hii niqash, sawa? Sasa kwenye hilo lakini nimkumbushie Alahi Sabasibul Kubra ya kwamba yule ambaye aliwasilisha hoja alikuja na maswali na akaeleza kwamba kuna hoja 9 ama vipengele 9 anataka kujibiwa. Sasa walillahi alhamd, akizungumzia na wasikilizaji watakuwa ni mawashahidi wa hili, sawa? Sasa kuna hoja ambayo kaijenga kuirudisha kwa Al-Akh Muhammad Nasr Bachu. Mimi napenda nimrudishie yeye maiki ajibu kile ambacho Al-Akhi Sabasibul Kubra ametaka kujibiwa, ili tupate majibu ya hizi hoja zetu ama vipengele vyetu 9. Na tukumbuke jamani, tulizungumza kama ni niqashul ilmiya. Sasa kama ni niqashul ilmiya, wanawazuoni wanatufahamisha ya kwamba al-ilmu huwa ma'rifatul haqqi bidalili, elimu ni maarifa ya kuitambua haki kwa dalili, si vinginevyo. Na kuna wanazuoni ambao wanategemewa, tunawazingatia. Nikirudi nyuma kidogo, nakumbusha tuliwahi kuzungumza kwamba hatutumii Wikipedia wala hatutumii sijui YouTube kutafuta majibu kuhusiana na dini yetu. Sisi kama tunatumia YouTube tunasikiliza mashekhe, maanake tunatafuta dalili. Shekhe azungumze, lakini tunataka dalili ya kile ambacho anakizungumza. Sasa Alahi alizungumza hapa hukumu za kisheria, akasema tuende sijui YouTube tuulize swali YouTube, lakini hakutuambia kwamba ni kitabu gani hicho ambacho tunaelezea, ama sheikh gani kazungumza na yeye mashiko yake ama maegemezi yake ni yetu. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, ametaja na mashallah. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, anasema Alahi Sabasibul Kubra alitoa Kawaidul Fiqhiyya cha Uthaymeen. Naam, shukran. Sasa moja kwa moja tumkaribishe Alakh Muhammad Nasr Bachu ajibu kile ambacho alitakiwa kujibu na ndugu yetu hapa. Naam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, nilikuwa wakati nasubiri ndugu yangu amalize kuzungumza, natarajia leo hapa bahari kubwa ingetumika katika kuogelea hoja hizi, na hizi ndo kwanza 9 na kwenda mpaka 30 insha Allah. Sasa nilitegemea sana ndugu yangu atakwenda huko. Sasa amekita sana muda wote kwenye kuzungumzia wapi tumepata, tumepita pita wapi, kwa hukumu gani mpaka tukamtuhumu Barzanji uongo, ama sivyo? Si ndio hoja hiyo msingi? Ukisoma vitabu vya nahwu vidogo tu, kuna msemo unasemwa kwenye kufundishwa matumizi ya qad, husemwa qad yasduqul kadhubu, ama sivyo? Ha? Na kinyume chake qad yakdhubu as-saduqu.
Au vipi? Huenda mtu mkweli ikatokezea akafanyeje? Akasema uongo, na muongo naye huenda ikatokezea akafanyeje? Sasa kuna hoja hapa. Mimi si nilisema kwamba jamani Barzanji ni shekhe mkubwa, tusije tukamuitakidi vibaya? Ama sikusema hivyo? Nimesema kwamba huyu ni shekhe, twajua amefanya juhudi yake katika Uislamu, lakini kwa vile kuna mambo ameyakosea twataka kuyarekebisha, ndo tumekutana hapa. Ama vipi? Sasa sisi nahnu nahkumu bidhahir wallahu yatawalla as-sarair. Sisi twahukumu ile dhahiri. Maneno haya ni maneno ya uongo. Sasa msemaji nia yake kakusudia kumsifu mtume, kakusudia nini, hayo atajua mwenyewe. Lakini msaidie ndugu yangu, fungua kitabu cha Barzanji ili ujue mmepita wapi.
Tuje kwenye kanuni Sheikh.
Nasema hivi,
Sheria na sema mimi nitoa kanuni, niko naomba pia na kanuni.
naomba mwenyekiti unilinde. Naomba mwenyekiti unilinde. Wewe ulikuwa ukiniona kwenye TV tu. Fungua kitabu cha Barzanji kwenye ukurasa nambari 142. Barzanji anasema hivi, TV inadanganya ndugu zangu, leo ni live leo. Anasema hivi, wa min fadil idahi aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u warida rabbani. Na kurejeshea kipigo ili ujue nimeyapata wapi maneno haya. Barzanji, kwa nini nasema amesema uongo? Maneno haya mwenye Barzanji, hapa nina kitabu hiki kinaitwa Madariju Suud. Madariju Suud ni sharhe ya Muhammad Nawawi aliyosherehesha maneno ya Barzanji. Akitaka hivyo, mimi nataka kujenga hoja mpaka nifike 30. Maka hii si nukta msingi, wallahi natumia dakika zangu lakini nimkinaishe. Mwenye Barzanji amesema hivi, na kufikia hapa imefikia upeo qad fadfadil idahu aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u. Kwenye maneno haya laqad ablagha al-imla'u, imefikia ile imla'i warida rabbani. Muhammad Nawawi akisherehesha haya maneno anasema katika kitabu chake, wa hadha yadullu ala anna almuallifi akhadha hadhihi sira min kutubin shatta. Haya maneno haya yanajulisha mwenye Barzanji kachukua haya aliyoandika humu kwenye vitabu tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nimejua kwamba haya aliyosema humu ni uongo. Nikuonyeshe. Yaani nilikuwa nataka haya yote yani yatoe niyazungumze, lakini wallahi wala siyatoi kwa hali hii. Hivi hivi vikaratasi vile vitatu. Haya yote haya Barzanji haya. Sasa ili tuende sawa sawa, ili tuende sawa sawa, ili muthibitishe kwamba haya aliyozungumza kayatoa kwenye vitabu tofauti tofauti kwa majibu ya maneno yake. Sisi wala hatuhukumu nia yake. Yeye na Mola wake ashakutana huko. Tuko hapa kujadili hichi alichokisema ni kweli jamaa. Manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya mtume na mtume ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Mbona kuna baadhi ya vitabu vyenu nyie vinasema mtume kaumbwa kwa udongo wa pale? Sikutajii, nataka utaje wewe. Jambo la pili, mbona kuna vitabu vyenu vinasema ule udongo ulipotiwa kwenye mto wa peponi, yale maji yaliokuwa yanachuruzika hawakuumbwa manabii, kuna kitu ndo kimeumbwa kwa maji yale. Mbona uongo mwingi hapa? Sasa sikutajii ili usije ukaogelea kwenye nukta zangu, maana unasema wewe usubiri mimi niseme na wewe ndio useme. Naomba niendelee katika nukta zangu. Uongo wa Barzanji tunautoa kama hivyo. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nimefika kwenye nukta 9. Sawa sawa eh? Na pachikagia tunakwenda mbele. Nukta yetu ya 10 katika uongo wa Barzanji. Mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji, afwan dakika moja. Mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji anasema hivi. Tunaondoka hapo jamaa eh? Sisi hapa tumekuja kusoma leo. Hapa hakuna huruma. Hapa hakuna huruma. Tumekuja kusomesha watu ili watu waelewe haya mambo ni mambo ya uongo. Na naomba mwenyekiti na kuomba na ruhusu shekhe yoyote katika mashehe waliokuja kumsupport Sabas anayeweza kujibu hizi hoja asogee hapa.
Na ruhusu hilo. Anasema hivi, falamma ana awanu maulidihi alkarim, ilipofika wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wahana maqdamuhu sharif, ikafikia wakati Mtume asogee, asharif alazim asogee duniani, saha shawushu lisharati bilbisharati li ahli al-ardi ajma'in, ikasikikana ikainuka juu sauti ya ishara kwa watu wa ardhi wote. Sauti hiyo ya ishara ikasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Inda dhalik, hapa ndo hoja sasa. Inda dhalik, wakati huo, wakati mama yake Mtume anapigwa na uchungu, anataka kumzaa Mtume. Sikiza uongo huu. Inda dhalika, wakati huo, haffat bi Amina, bi ummihi Amina almalaikatu alabrar, malaika wakamzunguka mama yake Mtume. Nyie makameramen sogeni, mimi nataka kusomesha sana hawa watu wa maulidi hawa ndugu zangu hawa. Sogeni. Nataka wanione bwana. Ewa. Yusuf Diwani mtizame. Anasema hivi. Inda dhalika, wakati huo. Ondosha hilo buku bwana. Malaika wakamzunguka mama yake Mtume. Wali tahjubuha, wanamzibaziba biajnihatiha, kwa mbawa zao, an ayunil aghyari, kutokana na macho ya watu wenye wivu. Malaika wanamziba mama yake Mtume. Sikiliza uongo huu. Sasa hili swali ndugu yangu ndo alitakiwa yeye ajiulize. Kabla hujaniuliza mimi umejuaje kwamba Barzanji ni muongo, ulitakiwa ujiulize yeye kayapata wapi haya? Fawaqafa an yaminiha, akasimama kuliani kwa mama yake Mtume Mikailu. Sikiza alivyokuwa na ujasiri, ataja mpaka majina. Kuliani alisimama Mikail, wa baina yadaiha, na mbele yake Jibrilu, akasimama Jibril. Kisha alivyokuwa hodari Barzanji, ana kumbukumbu nzuri, anakumbuka mpaka maneno aliyosemwa. Asema walahum zajalun bitasbihi wattaqdisi wattahlili lilmaliki aljalil. Tena wale malaika wakawa wanasema pale subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sallu ala nabi. Haya, mama yake Mtume hapo anataka kuzaa, malaika waleta tasbihi pale wamemzunguka. Kisha wa aqbalatil hurul ainu ila ummihi, wakatoka wale mahurul ain wale wakatoka peponi wakaja kwa mama yake Mtume alkarima, tubashiruha, wanampa bishara, wanamwambia tubashiruha biannaha min jami'il makhawifi amina, usiwe na wasiwasi wewe, kutokana na hizi hofu zote ushapata amani. Sasa hapa najenga hoja ya 10, uje utwambie ni wapi amenukuu Barzanji kwamba malaika walikuja wakamzunguka mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mama yake Mtume anamzaa. Tunataka hoja ya kwanza hiyo inayothibitisha walimzunguka. Hoja ya pili, huu mpangilio kwamba mmoja alikaa kulia, mwingine akakaa mbele, mwingine akakaa wapi. Hiyo ni ya pili hiyo. Tatu, dalili yenye kuonesha kwamba pale walipokuja wakawa wanaleta tasbihi, subhanallah, alhamdulillah. Hiyo ni dalili ya tatu. Impatikana wapi? Dalili ya nne, wakaja baadaye wale alhuru alinu wakampa bishara mamake Mtume, usiwe na wasiwasi kwamba hapa utazaa kwa salama na amani. Hizi ukizijumlisha na zile 9 zitakuwa ni 13 ambazo zinajumuisha mjumuisho wa hoja 30 nilizokwambia nitazijenga hapa. Ukijibu moja una zawadi nono hapa. Kwa hivyo narudia tena, mwenyekiti wangu, dhibiti hoja yangu ya 10, alete dalili malaika walikuja kumzunguka mama yake Mtume. Pili, ya 11 hiyo, walimzunguka kwa utaratibu huu: Mikail alikaa kulia, Jibril alikaa mbele. Tatu, wakawa wanasema maneno haya subhanallah, alhamdulillah. Maka katumia neno zajal. Zajal kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni rafu sauti, ni kunyanyua sauti kwenye jambo. Jambo la mwisho na la nne, walikuja mahurul ain wakampa bishara pale. Hizo ni hoja, ukijumlisha zitakuwa ni 13. Mimi nakwenda mbele, nataka hawa watu wajue kwamba humu ndani mna uongo na nyinyi hamuwezi kuutetea. Sasa mimi nataka tu niambie kwamba hapa hapo pana balagha hujaelewa, ni kuonyeshe kwamba hata hiyo balagha nyinyi hamjui. Twende mbele. Walamma tamma min hamlihi ala rajihi 9 ashhurin qamariya, Najenga hoja, nimefika 13 jamaa, muhesabu vizuri. Ilipofika kwa kauli yenye huo, hizo hoja nilizozitaja hapo nyuma ilikuwa ni ukurasa sijataja 34 na 35. Sawa sawa, eh? Kuanzia hoja namba 10 mpaka 13. Akasema walamma tamma min hamlihi shahrani, ilipotimia walamma tamma min hamlihi ala rajih 9 ashhurin qamariya, ilipotimia miezi 9 ya qamaria, wa ana lizamani an yanjali anhu sada, ukatimia muda mtume adhihiri kuja duniani. Sikiza uongo huu. Hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryam fi niswatin min alhadhirati alqudsiyya, mamake mtume akajiwa na Mariamu mamake Nabii Isa na Asia mke wa Firauni pamoja na gurupu la malaika mahurul ain waliotoka peponi. Kisha wa akhadhaha almakhadhu fawaladatuhu sallallahu alayhi wasallama nuran yatala'u sanahu. Nilimsikia pisha hapo, wewe nataka nimuone Yusuf Baranji. Akhi, sogea hivi. Nataka nimuone Yusuf Diwani. Hii utakuja kumsaidia kujibu. Alisema kuna majazi hapa kwa nguvu. Mimi nataka hizi majazi leo nzisikie. Hizi majazi nzisikie vizuri leo. Hii majazi ipo au ni majahazi haya? Sio majazi tena. Tunataka tuyasikie hapa leo. Hii ni hoja ya 14. Tupe ushahidi kwenye vitabu. Mama yake mtume wakati anazaa alijiwa na Asia yule mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa. Haya maneno haya anayazungumza mtu hana wasiwasi. Sasa kama ni majazi, ndio tuko hapa leo. Ni majazi kweli au nyi hamjui majazi, mnabahatisha bahatisha? Hiyo nukta ya 14 hiyo. Kwenye ukurasa nambari 77, kwenye ukurasa 78 79. Na kwenda mbele tena, nukta ya 14 hiyo tunataka Asia na Mariamu walikuja pale. Nukta ya 15, 16, 17, 18 na 19 tunaitoa katika ukurasa nambari 12 wa kitabu cha Barzanji. Anasema wa kharrat limaulidihi, sikiza vizuri, anasema alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaporomoka chini al-asnam, masanamu yote, min a'la al-majalis, kutoka nafasi za juu, khudhu'an wa dhulla, kwa unyenyekevu na udhalilifu. Masanamu uongo yaliporomoka chini kumnyenyekea bwana mtume kaingia duniani. Sikiza vizuri, wartajja iwanu Kisra wa huwa jalis, kisha vile vile zile nguzo za palace, ikulu ya Kisra zikatetemeka. Katika baadhi ya maeneo tutamwona ataja vitanda vile vikatetemeka vikageuka, kama mtu alikuwa kalala kitanda kimegeuka huku, kisha akiamka asubuhi ajikuta kitanda kishageuka huku. Nini tatizo? Mtume kazaliwa huko Maka. Asema tena mwenyewe aliyekuwa amekaa, faadama alqaumu nutqan wa aqla, watu walioko pale waliona yale mambo wakapoteza akili, ikawa hawajifahamu na maneno hawajui wanasema nini. Kisha anasema wahamidat naru farisa, na ukazimika moto uliokuwa unaabudiwa na Wafursi. Watabaddada minhum jam'an wa shamla, ule moto ule ukachawanyika kwao wao. Anasema sikiza uongo huu, wazukhrifatil jinanu, hapa ndio mahalu shahidi. Anasema wazukhrifatil jinanu, siku mtume anazaliwa pepo ikapambwa. Uko peponi huko watu walikwenda kushuhudia kuna decoration inapambwa nini? Mtume huzaliwa leo. Jamani, tartibuni basi. Wazukhrifatil jinanu lailata maulidihi, siku ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pepo zikapambwa pale. Wattala alhaqu watajalla, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akatokeza kwa watu na akadhihiri au kwa viumbe wake. Wanadatil kainatu min jami'il jihati, na viumbe vyote vilimwengu vikatoa sauti vikanadi kutoka katika pande zote vikasema ahlan. Masanamu yaliporomoka vipi na nani aliyaokota yakarudi tena juu? Kwa sababu mtume siku ya Fathu Makka aliingia kwenye Alkaaba aliangusha mwenyewe. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Aliingia mtume kwenye siku ya Fathu Makka akayaangusha yale masanamu. Mbona haya masanamu hayana adabu? Siku alipozaliwa mtume tu yaliporomoka, leo kaingia mwenyewe kwenye Alkaaba yamesimama hayaporomoki.
Si hayana adabu haya? Haya hapa sasa tutaka ushahidi. Hadithi sahihi iko wapi? Pili, ile iwanu Kisra, nguzo pamoja na zile sharafa balkon, tutataja baadaye hapa, balkon za nyumba zikatikisika tikisika zikaanguka chini tena 14, tutataja baadaye, twende taratibu tu. Jambo la tatu au la 17, moto uliokuwa ukiabudiwa miaka na miaka na Wafursi ulikuwa haujawahi kuzimika, alipozaliwa mtume tu ukazimika. Lete hadithi sahihi basi iliyoonyesha hivyo. Jambo la nne au la 18, pepo ilipambwa siku aliyozaliwa mtume. Haya yote ni uongo, hayana ushahidi. Watu wanapeana katika hadhara za maulidi wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanayafurahia hayo. Na jambo la mwisho, na hii si nukta ya msingi sana, ngapi zimebaki? Tatu. Oh, tatu zipo. Jambo la mwisho ambalo litakuwa ni nukta ya 19 ni nukta ya kwamba nidaul kainat, hivi viumbe vyote hivi vilikuja vikanadi, vikatoa sauti, vikasikilikana, vikimkaribisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibu Bwana Mtume, karibu Bwana Mtume. Hizo ni hoja 19. Mwenyekiti wangu, naomba nifanye kuidhafupisha haya mazungumzo yangu ili akija huyu bwana aogelee vizuri katika hizi nukta. Mimi namuonea huruma kwa sababu hizi nukta nyingi na huyo mke ndio ashamkosa. Afwan mwenyekiti, umesema mambo haya tusialete hapa. Tayeb. Haya. Kwa hivyo tumetaja nukta 19. Summary ili asije akazisahau. Nukta ya kwanza, Mtume sallama kaumbwa kwenye udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume. Ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeumbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa Mtume Muhammad pasingeumbwa majini wala binadamu. Ya tano, ilipoingia mimba ya Mtume kwenye tumbo la mama yake, ikatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwamba ile nuru ishatoka peponi, sasa imekwenda katika mimba ya Mtume Muhammad. Tunataka ushahidi. La sita, ardhi yote iliota majani baada ya ukame wa muda mrefu. La saba, yale matunda yaliyowiva tuliyobishana kwa muda mrefu kwenye mitandao, leo tuko uso kwa macho, na miti kainama chini. La nane, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. La tisa, wanyama wote na wadudu wa baharini na nchi kavu walipeana habari kwamba tayari mimba imeingia. Jambo la kumi, malaika walikuja kumzunguka mama yake Mtume SAW salam wakati uchungu umempiga, na walipomzunguka, la 11 walijipanga, wengine wakakaa kulia kina Israfil hao, na wengine wakakaa mbele yake kina Mikail na kina Jibril wakakaa mbele. La 12 wakawa wanaleta tasbihi pale, subhanallah, alhamdulillah, lataka ushahidi wake na hilo vile vile. La 13 wakatoka mahurul aini huko walikotoka, wakaja wakamwambia usiwe na wasiwasi, we utazaa vizuri tu. La 14 hapo hapo akaja Asia mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa, wakaja pale wakati anazaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 15 masanamu yaliporomoka alipozaliwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 16 kuporomoka kwa Iwano Kisra. Naktafi bihadha.
Naam, walillahi alhamdu, tumemsikia Alakhi Muhammad Nasr Bachu akimwaga nondo madhubuti, akitoa hoja madhubuti ambazo zinahitajia majibu madhubuti. Sasa ni zamu ya Alakh Sabasibul Kubra, na yeye azivunje hizi hoja madhubuti kwa kutumia hoja madhubuti, atumie Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Tayeb.
Atuambie kwamba si uongo huu. Kwa nini si uongo? Na watu walillahi alhamdu wametoka sehemu mbalimbali kuja kustafidi kwa haya. Basi kama kuna sheria ambazo anaona kwamba zipo zimekiukwa, kumhukumu moja kwa moja huyu kwamba ni muongo, aziseme watu wanufaike, alafu aseme kwamba huu si uongo na Alahi yupo, dakika 20 nyingine atamjibu. Au kama ni majaz kama ilivyosemekana ni majaz ama balagha ama ni nahwu, manake tuliambiwa mpaka Vitabu vya lugha vitakuja hapa, basi vitumike insha Allah ili majibu yapatikane. Na ndugu mwenyekiti.
Naam, tumeweza kusikiliza hoja, lakini nataka nikumbushe na nasimamia msingi wa niqash. Bahati nzuri mimi ndiye niliyeenda kuweka makubaliano na Sheikh Mohamed Nasoro Bachu, tukakubaliana kwamba hoja zitajengwa katika misingi ya A, Qur'ani, B, Sunna, yani kwa maana hadithi, na C, maneno ya wanavyuoni, na hadithi pia ziwe sahihi na maneno ya wanavyuoni. Nashangaa sasa kwa sababu gani? Sasa nilitegemea kwamba mwalimu wako aende, naomba msimamie mwalimu wako anavikiuka makubaliano. Tulisema maswali yatakuwa mwisho. Sheikh Nasoro Bachu anasema kama kuna shehe yote ana swali aje hapa. Kasahau msingi tuliotoka nao huku, ina maana anatoka nje ya makubaliano yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ana tempa iko juu. Kwanza naomba mwalimu shusha tempa kwanza. Kuna wasomi Tanga. Hapa Tanga kuna wasomi wanakusikiliza, utoe elimu, sio kutaja vipengele namba tu namba tu. Wewe kwanza nenda katika msingi wa kisheria ili tujue mwalimu hajajibu. Kwa hiyo tunachokusudia, mimi narudisha katika msingi tuliokubaliana. Hakuna shehe kutoka pembeni atakuja kuuliza swali kabla msingi hujauweka sawa. Kwa hiyo nikashi ni ya kielimu, sio kutusomea namba za vipengele tu kama mashairi. Tunataka nikashi ya kisheria kama ulivyoahidi wewe, na maneno wanavioni yametolewa, Uthaymeen hukupitia. Kwa hiyo tunaomba kwanza, au hujui au hukujiandaa. Kwa hiyo naomba nirudi kwa Sheikh Sabas El-Kubra, yeye arudi ili aweze kujibu hayo uliyoeleza, ili aweze kuweka katika mambo alienda katika mustawa sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, naomba mtulie. Kwa hivi, wakati mimi nimeanza kuzungumza, nilianza na kanuni ya sheria. Sijaingia kuanza kujibu chochote katika nukta alizozijenga. Nukta alizojenga ni nukta ambazo dhaifu mno na zinajibika kwa usahili wa hali ya juu sana. Naomba utulivu tu ndugu zanguni, tutulie kwa sababu tupo kwenye nikashi, mwe mna subra. Nadhani angalie jukwaa letu ili hapa limetulia, sio kwamba yanayozungumzwa yote yana mazingira hayo. Tutulie, tuheshimu taratibu. Tunaomba iwe hivyo. Tunakuja tunaeleza. Sawa? Katika mazingira haya
Kwanza mwenyekiti, tunafuta hizo dakika kwanza.
Utaratibu
Tunaomba mwenyekiti washauri watu wako wajue sehemu hii ni sehemu ya kielimu, kuna wasomi wapo. Jukwaa letu lipo. Tena mwalimu wake alikuwa analipoint, lakini alileta vurugu. Nyinyi hata kupointiwa hajapointia. Mnaanza jibu hoja, jibu hoja. Hapa ni hoja za kielimu. Mwalimu wenu mnamwamini.
Watulie.
Kwa hiyo mtulie.
Shida nini?
Shida nini? Tumeahidiana niqashi itakuwa ya kielimu. Tulieni, elimu ipite, sio maneno ya mtaani. Kwa hiyo tunaomba hapo mtulie. Itakuwa si busara kama tutakuwa tunawaonya watu wazima, tena wanaonekana ni watu wamesoma na elimu. Tunaomba muweze kutulia kwanza.
Taratibu hawezi
Jamani, assalamu alaikum masheikh zetu na walimu wetu. Bila shaka mna hamu kama mimi nilivyo na hamu na wengine walivyo na hamu kupata majibu ya zile hoja ambazo zimejengwa, lakini niqash tuiache kwa ambao wananakishiana, na insha Allah wasikilizaji ambao na ni nyinyi mtajua kwamba ni nani alijibu na ni nani alibabaisha. Lakini nikija kuweka sawa kwamba mwalimu Alakh Muhammad Nasr Bachu aliuliza maswali, hakuuliza maswali, alitoa tu nafasi kama kuna ambaye anaweza kuja kujenga hoja aje ajenge. Kwa hiyo narekebisha au aje amsaidie Alakh. Sawa. Tunamaliza ngwe hii ya dakika 20 na insha Allah tutaenda kwenye swala tumalize zote
Tunamaliza hizi dakika 20 zake kwanza, alafu baadaye tutasoma.
Basi insha Allah tunamaliza dakika zake 20, ajibu hoja 19 zilizojengwa, na baada ya hapo basi tutakuja katika utaratibu wa swala na watakuja wamalizie dakika 20 zilizobaki ili tuwe tumehitimisha mada hii ya uongo katika kitabu cha Barzanji. Tuwe watu wa haki, tuwe waadilifu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Sawa?
Naam, sasa mimi namkabidhi mwenyekiti wangu, lakini naomba na mwenyekiti uwe mwadilifu kwa sababu ni kanuni tulizozitangaza, maswali yatakuwa mwisho. Hakuna.
Ya kudai maswali nje wakati mwalimu wangu hajakataa kujibu. Ameenda kiilmu, kwanza sheria itumike. Kwa hiyo naomba usituhamishe nje ya hoja, mwalimu wangu.
Naam, ndugu zanguni, tulipozungumzia masala ya kisheria tulimaanisha kwamba hii ni niqashi ilmia. Niqashu ilmia maana yake ni kwamba inahitaji iende katika taratibu na mizani ya kiilmu. Na unaweza ukaona mtu akazungumza mambo mengi lakini akawa ameyajenga katika jengeo bovu kabisa. Ndio maana ya kusema kanuni ya sheria na kitabu ikawa nimekitoa cha Al-Uthaymin, na lengo langu ni kwamba Al-Uthaymin kasema wahkum likulli amilin biniyatihi, umhukumu kila amili kwa nia yake. Msemaji Muhammad Nasoro Bachu anakuja anaeleza ya kwamba Jaafari mwenyewe kasema. Labda ingekuwa Jaafari alitoa kauli ya Jaafari ambayo inasema nia yangu mimi katika haya niliyokusudia, nia yangu mimi, makasidi yangu katika yote niliyozungumza, hizo pointi ambazo yeye amezungumza, angesema katika pointi fulani, pointi fulani, makusudio yangu katika hilo nilimaanisha 1, 2, 3. Ndio maana nikazungumza kwa mujibu wa kanuni ya sheria ya Uthaymin. Lakini basi naomba nikwambie ni kitu. Naanza kuingia katika hoja. Hoja yake moja baada ya nyingine. Na ni hoja ambazo ni ndogo, ni dhaifu, na ninazimaliza hapa muda huu insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naanza na hoja ya mwisho alomalizia ili muweze kuona kazi ya elimu inafanya kazi namna gani. Hoja ya mwisho ambayo aliotoa ni hoja ambayo ukiangalia unaweza ukashangaa kwamba anayejenga hoja huyu hivi ni kweli ni mtu wa Lailata Maulidi Asiyatu wa Maryam fi niswat min alhadirati alqudsiyya. Akajenga hoja katika sehemu hii. Naanza na hii hoja kwanza, ambaye pengine ilimshangaza sana, na akasema eti Asia na Mariamu. Maana yake tunakwenda kumfundisha sasa aweze kuelewa kwamba ilmu ya lugha ya Kiarabu hajui. Tunakuja hivyo. Alitaka ajue ijaz, na hapa atapelekwa shule kisawasawa. Alitaka ajue kwamba hiyo majazi ni nini, labda asichokielewa kwa Jaafari. Jaafari Barzanji ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Anapozungumza maneno lazima uwe makini uweze kuelewa alikusudia nini. Hadhara umma, hadhara hii ni fi'lu ya madhi. Tunakuja vizuri eh? Umma ni maf'ulun bi, sawa. Lailata ni maf'ulun bi, sawa eh? Tunakuja mahala palipomsumbua yeye kwamba Asia tu akili yake au maarifa yake yalihisi kwamba aliyehudhuria ni Asia, kwa maana ya Asia atakuwa ni fa'ilu, sawa eh? Watu wa ilmu akiwa ni fa'ilu na Asia akiwa ni fa'ilu, maana yake hawa ndio ambao walotenda tendo la kuhudhuria wakati Amina anamzaa Mtume Muhammad. Sasa sikilizeni ilmu inafanya kazi namna gani. Fa'ilu ambaye aliyekusudiwa hapa na Saidina Jaafari, wala sio Asia wala sio Mariam. Asia ni nani kwa mujibu wa ilmu? Mariamu ni nani hapa kwa sentensi kwa mujibu wa ilmu? Ndugu zangu, Mariam na Asia, Mariam ni mudhafu ilayhi. Mariam ni mudhafu ilayhi. Mariam ni mudhafu ilayhi. Lakini nitakuelezeni mkashangaa, na hii ndiyo fani. Anasema hadara umma lailata maulidihi. Hii hapa kuna jumlatul hadfi, kuna ijazul hadfi, na ni ijazul hadfi kalimatan. Tunaanza darasa hilo, tunaanza somo na mke namtaka. Mke namtaka. Tunaanza darasa sasa, nampeleka shule. Hadara ummahu lailata maulidihi. Fa'ilu hapa ni jumlatun mahdhuf. Fa'ilu jamani. Naam, naam. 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 Tunaanza raha inaanza hivi. Manake hawa mabwana kinachowasumbua ni uelewa, ni ufahamu mbovu kabisa katika maneno ya Jaafari. Na hapa ndo tunakwenda hivyo. Hadhara umma, ikiwa kama Asia na Mariam wangekuwa wao ni mafailu, tafsiri aliyotoa yeye ingekuwa inakwenda sawa sawa.
Jamani, nini tena?
Muda wake mlindieni sana.
Naam. Da, nini shida? Raha ndio inaanza hapa sasa. Mke namtaka mie. Lazima kieleweke. Tunasema hadhara ummahu na atajua. Kuna nini?
Wanatukorofisha vyombo hao bana hapo.
Bwana, mtu wa vyombo ni nani? Kuna shida gani sheikh? Kwenye vyombo kuna nini? Vitulie. Muda wangu kila vyombo vikisumbua muda wangu ulindwe. Yes. Hapa kuna kazi na kuna raha. Nilivyoanza mwanzoni nilikuwa nagusa kanuni za sheria, akajishaua sana huyu bwana. Akaonyesha kwamba mimi namna gani nataka hizo balagha.
Vyombo vipi?
Jamani, hili jambo shehe, tumetoa hela jamani, vyombo visiwe vibovu namna hii.
Hapo kwenye waya kama kuna waya
Ni shida ni nini? Shida ni nini?
hapo katikati hapo labda kuna watu wanafanya kampeni hapo katikati.
Jamani, katikati hapo watu watoke kwenye speaker hapo, kuna hujuma hapo. Tokeni wote.
Watoke hapo.
Tunataka watu wapate, tokeni wote tupate ladha.
Watoke hapo. Tokeni kwenye spika.
Tupate ladha hapa. Ndio muda umefika. Muda wa ladha ndio huu. Tokeni hapo, sogeeni kabisa.
Hapa mcheleweshe muda watu wasielewe bwana.
Manake raha ndo zinaanza raha.
Naam.
Jenereta lina shida nao.
Mafuta yapo.
Bana, kuna rai kidogo wanasema wakati tunasetiwa vyombo kama vipi watu wakaswali katikati.